Lakini Mungu ametupa macho ya kuona na sasa tunasafiri. Ni wajibu wetu kuona kwamba kumbe huyu ni ndugu yangu, tunasafiri safari moja. Nimesema dayosisi yetu KKKT Dayosisi ya Konde haikuwa kisiwani, nayo pia kama sehemu ya KKKT tumepitia katika mawimbi makubwa. Asante kwamba tuko salama. Asante kwamba Yesu mtuliza dhoruba na mawimbi ametuliza, tuko salama. Na tuko salama kwa neema na uwezo wa Mungu. Ilikuwa ni mtikisiko wa KKKT yote, sio tu Konde. Hata hivyo Mungu wetu ni Ebeneza, tumeshinda. Tumeshinda na zaidi ya kushinda. Nasema ilikuwa ni kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania yote pamoja na ndugu zetu wa Moravian na Anglikana waliumia sana. Tuliumia pamoja. Ilikuwa ni mtikisiko mkubwa. Tumejifunza, ilikuwa ni darasa. Sasa Mungu ametupa elimu ya kusonga mbele. Kama ni chanjo, tumepata chanjo imara ya kusonga mbele, kwamba ugonjwa mwingine wa kutugawa pengine sidhani kama utatukuta. Lakini kama ni mawimbi, basi Yesu mtuliza dhoruba amesimama, yuko pamoja nasi. Tunahitaji amani tena na tunaipenda amani ili tuendelee na ibada zetu kwa utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anakuja kushawishi kwa ajili ya kuendelea kugawa na kutukana, kusema vibaya, bado shetani amemshikilia, anatumikishwa. Nahitaji kumwombea. Na wasihi sana ndugu zangu wa Kristo, tuzidi kuwa kielelezo chema kupitia huduma za kiroho, kimwili na kiakili kwa watu wote. Usimnyime mwenzio habari njema, usimnyime mwenzio kumshuhudia, usimshuhudie uongo, lakini mshuhudie habari za Kristo, habari za kweli za Mungu. Usimnyime mwenzio kama akihitaji huduma ya maombi. Akirudi yule aliyepotea, Biblia inasema mrejezeni kwa upole kama mwenzio kaghafilika. Lakini pia tumeangalizwa kwamba angalieni tusiwe chachu mbaya. Inawezekana wengine wakaja wakarudi, lakini sio kwa nia ya kurudi, wamekuja kupeleleza hao watu wakoje. Tuwakemee, maana wanaharibu umoja wetu. Tunakwenda kuinuka kwa nguvu zote kulitumikia kusudi la Mungu. Maeneo yote na majimbo yote ya KKKT Dayosisi ya Konde kwa watu wote. Kama kazi ilisimama misioni Kansamba na wapi, sasa tutainuka kwa upya. Tunaahidi kufanya na kudumisha umoja wa KKKT ndani na nje ya mipaka ya Wanakonde, kama somo linavyofundisha kuepuka kugombana katika safari ya kutangaza habari njema. Walioondoka tunawatakia safari njema, watuachie mali na hazina za KKKT Dayosisi ya Konde, lakini natamani sana watuachie upendo na umoja na amani yetu. Watakaofikiria kurudi nyumbani, hatutafunga mlango.